Habari, naitwa Mr. Mangula, natoka katika mtandao wa Makazi. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 19205. Ni nyumba ya contemporary style, ni ya vyumba vitatu, inatumia tofali 3120 kwenye kuta na tofali 1157 kwenye msingi pamoja na bati 53. Ni nyumba nzuri kama inavyoonekana, nyumba nyeupe contemporary, veranda yake ina round fulani, imekaa nyumba fulani ya style fulani, box style white one, inapendeza eh? Angalia namna ambavyo kuta zake na namna ambavyo style yake imejipangilia. Hapa ni veranda ya jikoni, hapa ni veranda ya mbele. Kwa ni nyumba nzuri ambayo kama unavyoiona ukaijenga kwenye kiwanja chako na itapendeza vizuri zaidi. Tuangalie kwanza kabla ya kuendelea, je, hii nyumba inahitaji kiwanja cha size gani? Hii nyumba kiwanja chako kisipungue mita 18.3 pamoja ni marefu na mapana yasipungue mita 16.8 pamoja ukubwa wake usipungue square mita 325. Lakini kama unataka kupata sehemu ile ambayo nyumba ikae sehemu ya kujitosheleza, sio kujibanabana, angalau basi kiwanja chako kisipungue square mita 520. Kama tulivyoona nyumba jinsi ilivyo, ni nyumba ya vyumba vitatu. Tunaangalia ramani yake namna sasa ilivyo, ambapo hapa kwenye mduara huu, hii ndio veranda ya kuingilia ambayo ndio hii hapa, hii veranda hii veranda ya kuingilia hii hapa ndio sehemu hii hapa. Kwa ni nyumba ya vyumba vitatu, tapo unaingia hapo kwenye veranda, hapo unakutana na sebule. Ukishatoka kwenye sebule, unakuja dining iko pale, alafu hapa kuna jiko, hapa kuna store ndogo, alafu hapa kuna veranda ya jikoni. Kwa veranda ya sebuleni iko hapa, veranda ya jikoni iko hapa. Then ukishatoka hapo, kama inavyoonekana, unakuja kuna corridor iko hapa. Then kwenye corridor hapa kuna chumba cha kwanza, kuna chumba cha kwanza kiko hapa, kuna chumba cha pili kiko hapa. Kila chumba hiki ni single. Alafu then kuna chumba kingine cha tatu kiko hapa ambacho kina choo chake ndani. Kwa kuna chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu. Viwili viko single, kimoja kina choo ndani. Lakini pia kuna bafu la public pamoja na choo ya public. Kwa ni nyumba ambayo iko simple ya vyumba vitatu. Ni nyumba kwa ajili ya familia moja. Tuangalie specifications zake jinsi zilivyo. Katika specifications zake, tuende moja kwa moja kwenye vipimo. Ina urefu wa mita 13.83 na upana wa mita 12.33. Lakini pia square mita zake ni square mita 130. Kwa hiyo ina mita 13.8 kwa mita 12.3, ambapo jumla square mita 130, ambapo kwenye msingi inatumia tofali za bloku za inchi 6 1157 na kwenye kuta tofali za bloku 3120 pamoja na bati zile za futi 10 53. Zile bati za futi 10 urefu 53. Kwa ndio nyumba jinsi ilivyo, ID 19205. Twende tukaangalia kipengele kingine kwenye swala zima la makisio ya gharama. Kwa mtu ambaye kujiunga wanachama cha kipengele ukakiona, kwa mtu ambaye ajenga Tanzania, msingi rafu utagharimu ni dola 4839, ambayo hii ukibadilisha katika hela Tanzania unaweza ukaja hapa ukaangalia, ukakuta inaenda ni around na milioni kama 11 plus or minus around milioni 11, au kwa mtu ambaye yuko Kenya basi ni around 528,000 Kenya shillings. Kwa ni nyumba jinsi ilivyo hivyo. Kwa kwenye msingi ni around milioni 11 au dola 4839, kwenye kuta ni dola 3154, zege kwa maana linta, veranda ni around dola 3178 na kwenye paa ni around 4700 dola 4748 kwa maana kupiga paa pamoja na zile gata za zegini contemporary style. Kwa hiyo sasa kujenga msingi, kuta, zege pamoja na paa, unakuwa umejenga structure ya nyumba, unakuwa umejenga structure boma la hii nyumba. Sasa kujenga boma bila finishing, basi ndio gharama zake zinakwenda hapo around, tukijumlisha mpaka paa hapa tunapata ni around dola 15,000, around dola 15,916, almost dola 16,000, ambayo hii ukiibadilisha katika Tanzania shillings ni around milioni 36. Kwa kujenga boma la hii nyumba nzuri kama inavyoonekana hapa kwenye hizi picha ambazo tumeziweka kwenye mtandao, basi roughly itagharimu plus or minus dola shilingi milioni 36 au hizi dola ngapi? Dola 15,000, almost dola 16,000. Au kwa mtu ambaye yuko Kenya basi ni around milioni 1 Kenya shilingi 1,100,700, au kwa mtu ambaye yuko labda Congo, kwa mtu ambaye yuko Congo ni roughly around laki no milioni 31 Congolese franc. Kwa hiyo ni roughly around milioni 31,500,000, au kwa Mtanzania basi ni hiyo hapo around milioni 36 Tanzania shillings. Sasa kwa hii hela ambayo ni tumeona ni dola 15,000, dola 15,000 au milioni 36. Sasa ndio hela ambayo inahitajika kwa ajili ya kujenga msingi, kuta, zege pamoja na kupiga paa, ambayo ni jumla ya vifaa plus ufundi. Sasa je, kuna ukitaka kukopa benki hiyo hela, je, utalipa shilingi ngapi? Sasa kwa mtu ameenda kukopa benki hii hela ya hii kiasi cha dola 15,000 au milioni 36, tuseme analipa kwa muda wa miaka 15, riba ya around 13%, basi mshahara wake usipungue dola 573 na kila mwezi atakuwa analipa dola around 191, ambayo hii ni sawasawa na mshahara wake usipungue around 1,300,000, au na kila mwezi atakuwa analipa 442,000. Hivi tunaweza kuja kwenye website ukaviangalia hapo kwa mjiunga wanachama. Kwenye wanachama unajiungia hapo kwenye website, angalia sema umeandika membership au wanachama, basi jiunge hapo hii fomu ambayo ya makisio gharama utaweza kuyaona. Itakusaidia kuweza kujua kabla ya kujenga nyumba, nyumba gani itagharimu kiasi gani na kila kipengele kitakwendaje kwa kila nyumba katika website zetu. Katika website yetu ziko nyumba zaidi ya 270. Kwa hiyo kwa nani mkopo wako utahitaji usipungue, mimi mshahara wako usipungue dola 573 au around 1,300,000. Sasa kuna mwingine anasema no, mimi hela hii nitaipata lakini kwa njia ya ujasiriamali nitafanya uwekezaji. Kwa mfano kama unalima maharage, tuseme unalima kwa muda wa misimu mitatu, basi kupata hii hela ya kiasi cha dola 15,000 au milioni 36, utahitaji ulime ekari 9 kwa muda wa misimu mitatu. Kila msimu ekari 9, msimu wa kwanza ekari 9, msimu wa pili ekari 9, msimu wa tatu ekari 9. Average, wastani, kila msimu ukikusanya faida yake utakuja kupata hii milioni 36 au dola 15,000 kama faida ambayo utatumia kwa ajili ya kujenga. Au kwa mtu yule ambaye ana bodaboda, anaye bodaboda, tuseme unazo bodaboda na unataka kuzifanya biashara bodaboda kwa muda wa misimu mitano. Sasa msimu mmoja bodaboda kumbuka ni around mwaka mmoja na nusu. Sasa itabidi uwe kwa muda wa misimu mitano, kila msimu itabidi uwe na bodaboda tatu. Faida yake unaikusanya, unawekeza kwenye ujenzi wako. Kwa hiyo ukiwa na bodaboda tatu kwa muda wa misimu mitano utaweza kujenga nyumba hii, au kama utapunguza misimu hiyo miwili, basi itabidi uwe na bodaboda 8. Faida yake unaitumia kwa ajili nini? Ya kujenga nyumba yako. Sasa twende tuangalie kitu kingine kwa swala zima ya labor charge, gharama ya ufundi. Kwa hii nyumba labor charge kwa hii nyumba msingi roughly utagharimu ni around gharama ya ufundi roughly msingi utagharimu around dola 746, ambayo ukija kuiangalia katika Tanzania shillings ni sawasawa na 1,700,000, roughly around 1,700,000. Ya, kama tulivyoangalia, tumeangalia vipengele vingine. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapenda hii nyumba, ni nyumba nzuri, anahitaji fundi mzuri kuweza kuijenga hii nyumba. Lakini pia kabla kujenga, unaweza ukaja, utahitaji kuweza kupata ramani, utakuja kwenye website yetu hapa, utakuja kununua ramani, ambapo unaweza ukanunua kipengele, ukanunua kidogo kidogo kwa awamu au ukanunua yote kwa pamoja. Kitu kikubwa tu cha kukumbuka kwamba ni nyumba ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kujenga sehemu yote Tanzania, imeandaliwa na Nkini and Associates ambao wameandaa ramani hii, na unaweza ukajenga sehemu yote Tanzania, Uganda, Kenya na ukafurahi wewe pamoja na familia yako. Ni ramani ya nyumba ID 19205, vyumba vitatu, tofali 3120 kwenye kuta na tofali 1157 kwenye msingi na bati 53. Asante.